Tena ndugu mtazamaji, katika kipindi chetu kizuri tena cha Dumu katika Uwepo wake Yesu Kristo, kipindi ambacho kinatuletea tafakari ya neno la uzima. Tunaendelea na kipindi chetu ama somo letu la kuthibitishwa ambalo tumekuwa tukitembea na kitabu kile cha Mathayo. Tumeanza katika sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza, tumemaliza mstari wa 17 na tumeingia katika sura ya 4 mstari wa kwanza na wa pili ndio tumeangalia katika kipindi kilichopita. Sasa nataka tuingie katika mstari wa 3 ili tuweze kuona mstari huu unatuambia nini katika kuthibitishwa. Karibu. Nitaanza kusoma katika mstari wa 3 sura ile ya 4 kitabu kile cha Mathayo. Mjaribu akamjia akamwambia, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mkate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Wow. Huyo ni mjaribu. Hiyo ndio test ya kwanza. Tunapoingia katika madarasa ya kufanya vyumba vya kufanyia mitihani, kuna hisabati, kuna historia, kuna jiografia, sayansi na mengineo. Sasa hili ni somo mojawapo. Katika majaribu ambayo Kristo Yesu alikutana nayo yalikuwa ni masomo matatu. Masomo matatu ambayo yalikuwa yanahusu uumbaji wa Mungu. Kwa sababu wakati Mungu akimuumba mtu, alimuumba akiwa ameweka nafsi, mwili na roho. Roho, mwili na nafsi. Kwa hiyo hizo ndio subjects, nasema subjects, masomo ambayo Kristo Yesu alitakiwa ayajibu. Kwa hiyo shetani ndio alikuwa ndo ametunga mitihani hiyo, kaiweka hapo. Roho Mtakatifu tumemwona akiwa pale mbele, ameshamuingiza kwenye chumba cha mtihani, basi yuko pale kwa ajili ya kufanya mtihani huu. Sasa hapa anamwambia mstari wa 3 kwamba amuru, yani kama ukiwa ndiwe mwana wa Mungu. Alafu sikiliza, ukifika katika, tukipanda juu katika hii sura ya 3 mstari wa 17 anasema, natazama sauti kutoka mbinguni ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Na hapa swali la kwanza ambalo shetani anakuja nalo kwa Yesu ni hilo, ikiwa, kwa sababu Mungu amesema huyu ndio mwanangu. Sasa shetani ndio anakuja anasema, ikiwa wewe ni mwana wa Mungu, haya fanya hiki sasa. Kwa hiyo huo ndio mtihani tunaouona ambaye Yesu Kristo alikuwa anaufanya ili kuthibitisha kwamba kweli yeye ni mwana wa Mungu. Sasa tunaona hapa hii ni, yani ni kitu ambacho ni cha ajabu sana. Anamwambia amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akamwambia, akamjibu akasema, imeandikwa, mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Wow. Yesu amepita mtihani huu. Tunaona kabisa kwamba amemthibitishia shetani kwamba yeye ni mwana wa Mungu kwa sababu hataishi kwa mikate hii, boflo, mikate na chakula cha mwilini, kwamba yeye, na kuna mahali Yesu Kristo akasema kwamba mi chakula changu ni kuyatenda mapenzi ya Baba. Sasa kuna kitu hapo tunatakiwa tujifunze kwamba shetani alikuwa anatafuta uthibitisho. Kama nilivyosema kule nyuma, narudia tena kwamba Adamu na Hawa walitafutwa kuthibitishwa katika kile ambacho Mungu alikuwa amewapa, ile mamlaka ambayo Mungu alikuwa amewapa, ilibidi wathibitishwe. Na hapa tunamwona Yesu Kristo sasa inabidi athibitishwe. Na katika kuthibitishwa kwake sasa ndio anaambiwa, okay, tumeisikia sauti kwamba wewe ni mwana wa Mungu, tunataka ututhibitishie kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Wewe umevaa mwili, na kama umevaa mwili sasa una njaa na mwili unataka kula, kwa hiyo inabidi ule. Sasa hicho ni kipimo katika mwili. Ni namna gani ambavyo mwanadamu unaweza ukaushinda mwili ili uweze kuthibitika kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kitu ambacho kimekuwa ndio shida katika ulimwengu huu. Hata tunakiri wengine tunasema tumeokoka, lakini bado tunakuwa tumetawaliwa na kumilikiwa na mwili, kwamba mwili tumeshindwa kuutiisha. Na hicho ndicho ambacho, huo ndio mtihani ambao Kristo Yesu aliletewa kama subject yake ya kwanza. Nimekuambia kwamba alikuwa na subject tatu tu, lakini zilikuwa zinahusu uumbaji wa Mungu, kwamba sasa wewe nataka uthibitishie kwamba huu mwili hauna shughuli na wewe, si umezaliwa. Kumbuka kwamba Yesu Kristo ni Mungu, lakini hapa amekuja kuihukumu dhambi, dhambi inayotendwa katika mwili.
Na sasa ili aihukumu dhambi lazima mwili huo umetiishwa. Sasa ndo shetani anamjia kutaka kumwambia sasa tutaka ututhibitishie kwamba wewe ni mwana wa Mungu. Una njaa hapo, umefunga siku 40. Sasa utakula ama utakula? Tunaona kwamba Kristo Yesu anamwambia sitakula, kwa sababu Kristo Yesu ameutiisha mwili. Na ndipo pale akamwambia kwamba mtu hataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Ukisoma katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8, maneno haya yameandikwa kule, na ndio uweze kuelewa kwamba shetani anapokuja kukujaribu haji kwa hata beba habebagi maneno yake akaja nayo, anaanzaga na lile lile la Mungu. Kumbuka kama tulivyoona kwanza, ameanza na lile lile ambalo Bwana amesema. Mwisho wa sura ya 3 mstari wa 17, baada ya ubatizo, ndipo sasa Mungu anathibitisha kwamba huyu ni mwanangu. Na ndio sura ya 4 hapo tunaona jaribu lake la kwanza, anatakiwa kuthibitisha kwamba kweli yeye ni mwana wa Mungu. Na tunaona katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 mstari wa 3, maneno hayo yalizungumzwa wakati huo, wakati Yesu hajazaliwa. Lakini anasema sura ya 8 ya mstari ule wa 3 anasema akakutweza, nitaanza mstari wa 2, nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu, kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Akakutweza, akakuacha uone njaa, akakulisha kwa maana usiyojua. Akakulisha kwa maana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu haishi kwa mkate tu, bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Umeona? Hapa anazungumzia habari ya njaa na pale anazungumzia habari ya njaa kwamba shetani alimwacha Yesu apate njaa sana, ndio akamjia na hilo hilo neno ambalo tayari lilikuwepo, na Yesu Kristo akamjibu kwa neno lile ambalo linasema kwamba utaishi kwa kila neno litokalo kwa Bwana. Na hii nataka kutuambia nini? Nataka kutuambia kwamba uhai wetu uko katika neno la Kristo. Uhai wetu uko katika neno la Kristo, kwa sababu neno ndio Kristo mwenyewe. Kwa hiyo tunaweza ndio mwili tunao, lakini twapaswa kuutiisha mwili, kwamba mwili usikusumbue. Na ndio maana Kristo Yesu akasema, ukiona jicho lako moja we linakukosesha, linataka kukosesha ufalme wa mbingu, ng'oa hilo jicho. Yaani kwa maana kwamba huu mwili hakikisha haukunyimi ufalme wa Mungu. Kwa hiyo katika mtihani huu ambaye Kristo Yesu alikuwa anajaribiwa na shetani, alikuwa anajaribiwa katika mwili ili kuthibitisha kwamba kweli kama yeye ni mwana wa Mungu. Na sisi kama tunataka kuthibitika kwamba sisi ni wana wa Mungu, tunapaswa kuutiisha mwili. Na ndio maana anasema katika Warumi sura ile ya 12 mstari wa kwanza kwamba basi msije itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai na takatifu. Maana yake nini? Tiisha mwili wako ili uweze kuishi kwa ajili ya Kristo. Maisha yako yawe yamemfanana Kristo, kwamba haya yote yaliyoko hapa ulimwenguni sawa yapo na sawa wewe uko hapa ulimwenguni, lakini mwili huo usije ukarudishwa nyuma kwa ajili ya hilo. Ndio tunaona kabisa kwamba Adamu alirudishwa nyuma kwa sababu ya mwili, kile ambacho walikuwa wameambiwa wasile, wao wakakichukua wakala bila kujali, bila kuogopa, na ndio wakapoteza ile haki yao ya uzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo mwili unatusababisha tupoteze haki yetu ya uzaliwa wa kwanza, ambaye Kristo Yesu alipoletewa mtihani wa kwanza wa mwili, kama asingeweza kushinda mtihani huu, angekuwa ameipoteza haki yake ya uzaliwa wa kwanza. Kwa hiyo na sisi kama kanisa tunayo haki ya uzaliwa wa kwanza, kwa sababu sisi ni uzaliwa wa kwanza wa Kristo Yesu. Alitukomboa kwa damu yake takatifu, na haki yetu ya uzaliwa wa kwanza inakaa ndani yake Kristo. Ili tuweze kuitunza haki yetu ya uzaliwa wa kwanza, twapaswa kutiisha mwili, kwamba tusije tukaruhusu mwili ukatuteketeza, tusiruhusu mwili ukatutoa mahali, tusiruhusu mwili ukatutoa katika ufalme wa Mungu, bali turuhusu neno la Kristo lijae kwa wingi ndani yetu, ambapo kupitia neno lake tunao uzima wa milele. Kwa hiyo tunaona kabisa kwamba hapa huo ni mtihani wa kwanza ambao Kristo Yesu aliweza kuushinda. Na kwa sababu aliweza kuushinda, na sisi tunaweza kushinda. Kwa sababu Kristo Yesu hakushinda kwa sababu alikuwa anaishi katika mwili wa kiungu, lakini Kristo Yesu alizaliwa kama mwanadamu na alivaa mwili huu wa dhambi ili kuihukumu dhambi. Kwa hiyo kama Kristo Yesu aliweza kushinda hilo na kuweza kuihukumu dhambi, hata sisi kwa uweza wake Kristo Yesu atatuwezesha na sisi tutaweza kushinda. Maanake ni kitu gani? Maanake ni kwamba mwili huu hautaweza kututawala. Wewe mwenyewe utakapokuwa umefanya maamuzi, ukaamua na ukataka, mwili hautakuamulia wewe, wala mwili hautakusimamisha, bali mwili utakuwa Utakapokuwa umeutiisha mwili utafuata kile unachotaka. Kwa hiyo ukiuamrisha mwili kaa na njaa, mwili utakaa na njaa. Mwili funga, hautakiwi kula leo kwa sababu mimi nataka kusema na Bwana. Mwili utakaa kimya. Mwili ukiutiisha katika tamaa zake za mwili ukawaambia hey, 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 mwili kaa kimya, na mwili utakaa kimya. Lakini usipoweza kuutiisha mwili wako, basi mwili unapeleka mahali pabaya, kama tulivyoona pale juu kwamba kuna makapi ambaye Kristo Yesu ataenda kuyachoma na kuyateketeza katika moto usiozimika milele. Makapi ni nini? Ni ile miili ambayo haikutiishwa, ikaachwa, ikainuka, ikabeba tamaa za mwili, na katika kubeba tamaa za mwili zote ikamfanya mwanadamu huyu aweze kupotea milele. Lakini ndugu yangu, usipotee, maana Kristo Yesu bado yupo, anaishi, neema bado ipo. Unapaswa kumpokea Kristo awe Bwana Mwokozi wa maisha yako, uurithi ufalme wa milele. Mungu akubariki sana hadi wakati mwingine tutakapokutana tena.